Wanahisa wa benki ya wananchi wa Tandahimba mkoani Mtwara TACOBA wamekubaliana kuongeza hisa zao kwa asilimia 100 ili kuwezesha benki yao ianze kujiendesha yenyewe kwa faida. Benki hiyo ambayo tangu ianzishwe mwaka 2008 bado haijaanza kutoa gawio kwa wanahisa wake kutokana na kukosa faida. Mwandishi wetu Adam Malima kutoka huko ana taarifa zaidi.
Makubaliano hayo ambayo yamefanyika katika mkutano mkuu wa wanahisa wa benki ya TACOBA uliofanyika wilayani humo, ambapo wamesema lengo la kufanya hivyo ni kuiwezesha benki yao kujitosheleza katika mtaji na kujiendesha kwa faida. Pamoja na makubaliano hayo, viongozi wameshauriwa kutoa elimu ya hisa kwa wakazi wa Tandahimba.
Tandahimba tujashindwa. Mwaka jana tumepokea, msimu wa mwaka jana tumepokea hela zimezunguka katika wilaya ya Tandahimba bilioni 234. Na sasa hivi inaonekana pengine hii mtaji umepungua kidogo kwa bilioni 4. Tukihamasisha wananchi wakaelewa, hata msimu ujao wanaweza wakachangia, wakanunua hisa kwa njia watakaweza kuona inafaa.
Jambo moja, hao wanahisa wote hao ni wakulima wenyewe. Kwa mfano kama ingekuwa tunapata fedha kupitia benki letu ya TACOBA ingekuwa ni vizuri zaidi, maana uwezo wa wakulima sisi ni zao letu kubwa ni korosho ambayo inatoa uchumi ndani ya Tandahimba.
Na tuna nia ya kuongeza mafungu. Aliyoko amekuwa na 500,000 aongeze tena 500,000, aliyoko na 100,000 aongeze tena 100,000. Na tumefikia kamati ya makubaliano na viongozi wetu wanaoongoza hii benki katika mazingira ya makubaliano kwa pamoja.
Uongozi wa benki hiyo unasema kuwa elimu kwa wananchi itatolewa pamoja na kuwashirikisha wafanyabiashara. Hata hivyo, benki hiyo imeshauriwa kuungana na benki nyingine za wananchi.
Tutakutana na halmashauri zote, tutakutana na wafanyabiashara wakubwa wanaotoka Mtwara kwa maana mkoa mzima na baadhi ya taasisi muhimu kuwashawishi kuhusu umuhimu wa kuongeza mtaji kwa benki ya wananchi Tandahimba TACOBA.
Tatizo mpaka sasa hivi benki zimekuwa dhaifu ni kutokana na ufinyu wa masoko. Kwa hata wale wanaoona wanaweza, ukiangalia historia tokea zilipoanzishwa bado hazijapiga hatua kufikia pale wanapotaka. Kwa hiyo kuna haja ya kuwa na umoja ili kuweza kukabili changamoto mbalimbali. Kwa hiyo bado nasisitiza kwamba umoja ni nguvu.
Kutoka Tandahimba mkoani Mtwara, Adam Malima, Channel 10.